Bana, ni kipande fulani hivi cha Sinza, nimepoa hapa kwenye bonge moja ya duka Nai Store. Lengo ambalo limenileta hapa bwana, nataka nizungumze na CEO wa Nai Store bwana. Tunafahamu kuna mbingi ambayo aliweza kupost kwenye mtandao wake wa Instagram akisema kwamba amepatwa na matatizo ya kuunguliwa na moja ya kochi lake ambalo lilikuwepo humu. Kwa hiyo tunataka tufahamu mengi sana ilikuwaje. Sasa nimefika hapa bwana, nimeambiwa kwamba Nai ametoka, na kama unavyoona mbinge za kutoa kochi sasa hivi ndio mafundi wamekuja kulifata kwenda kulikarabati ili mradi mambo mengine yawe vyedi. Sasa mimi nataka nimpigie simu Nai hapa tuzungumze naye kuhusiana na hii issue, tukio lilikuwa ni saa ngapi na nini ambacho kilitokea na vitu kaa hizo. Kwa hiyo ngoja tusikie, kwa sababu hayupo, simu inaita. Simu inaita. Hello.
Hello. Mm.
Mambo Nai?
Poa niambie.
Fresh mzima?
Mzima niambie.
Bana, mimi naitwa Vida, anatokea Bonatv hapa.
Mm.
Bana, kwanza pole na matatizo yalokukuta
Thanks so much.
kabisa. Sasa tulifika dukani tukaambiwa kwamba haupo, uko kwenye mishemishe zako zingine, kwa hiyo tulikuwa kuzungumza na wewe labda kufahamu ilikuwaje na nini kilichotokea mpaka ikatokea itilafu ile ya kuunguliwa duka.
Ah, simu ilikuwa tu charge, nilikuwa outside kwenye ofisi basi ikatokea hivyo, lakini ni kawaida, mtu yote anaweza ikamtokea, kwa hiyo tuwe tu makini.
Yeah. Sawa sawa. Na tukio lilitokea mida ya saa ngapi?
Mida hii, mida ya asubuhi, mida ile nilopost.
Mida ya asubuhi asubuhi.
Mm.
Mbali labda na kochi, labda kuna kitu kingine ambacho labda kimeweza kuharibika ukiachana na simu?
I think charge coach
Yeah. Okay.
hata hamna madhara makubwa sana.
Sawa sawa, pole sana, pole sana. Sasa kuna hizi comment ambazo watu wana comment, kuna wengine wanasema kwamba naye ameunguza simu makusudi mradi kwamba shemeji amnunulie iPhone 15.
Sina bwana, tafadhali sana. Nipo single.
Uko single.
Mm.
Kwa hiyo hao wanasema kwamba umeunguza simu makusudi mradi ununuliwe simu mpya, unawajibu nini?
Ah, na wao kama wanahisi mtu unaweza ukaunguza simu, na wao waunguze, wanunuliwe na mabwana zao, ila mimi sina bwana, niko tu mwenyewe. Kwa hiyo
Lakini pia umeona kitu ambacho Mwijaku amepost, anasema kwamba uache kutumia simu za bei rahisi, simu za mkononi yani. Ni kweli ile simu ulinunua kwa mtu au ni ile simu ilikuwa ni mpya?
simu ni mpya, mi situmiagi simu kwa mtu. Juzi tu nimeibiwa simu kubwa karibia ya milioni 2 na nimenunua simu nyingine. Mi sinunuagi simu kwa mtu.
Okay, kwa hiyo kumbe
Alafu pia simu nayotumia ni simu kubwa yani, nimebakisha kutumia 15 tu.
Yeah. Hiyo ndio umebakisha kutumia.
Mm. Yaani simu zangu mimi ni kodi yake mwenyewe Mwijaku ya nyumba miezi 6.
Yani simu unaotumia wewe ni kodi ya Mwijaku.
Mm.
We Nai wewe kweli?
Eh,
Kwa sababu Mwijaku anasema ndio mtu ambaye anaishi maisha expensive sana, anaishi mjengo wa gharama.
expensive gani bana? Wewe unajua mijengo ya gharama.
Kwa hiyo mjengo wake ni wa kawaida kumbe.
Kawaida sana. Kwanza hatakiwi kukaa pale, anatakiwa ahame. Mm.
Kwa hiyo haya anayozungumza hayana ukweli wowote, kumbe wewe simu ilikuwa ni mpya.
Simu ni mpya. Mi juzi si niliibiwa simu lakini nimenunua nyingine, na hiyo imeungua, nimenunua nyingine leo.
Kwa hiyo leo umenunua tena mzigo mwingine mpya baada tu kuunguliwa na ile.
Eh, sababu ni simu za ya ofisi yani, kwa hiyo siwezi kuna nili.
Okay, na ile iliyopata itilafu labda umenunua kwa shilingi ngapi?
Mm. Ah, sio vizuri kusema lakini haina shida, sio vizuri.
Okay.
Kwani simu si ziko tu bei yoyote simu. Mm.
Kwa hiyo lini tutarajie kwamba na wewe unaingia kwenye iPhone 15 Nai?
Anytime.
Anytime.
Mm.
Sasa kuna watu watakuwa wanajiuliza Nai ni duka tu ndo linampatia hivi vitu au kuna sponsor ambaye yuko nyuma afa anatuambia kama yuko single?
Ah, mimi sina sponsor. Mm. Ni mimi naendesha maisha yangu mwenyewe.
Yeah.
I'm single, sina mahusiano ya kusema eti kuna mwanaume anasupport au anasaidia na Mm.
Mm.
Na kwa nini sasa hivi umeamua kwamba kuwa single? Ni kwamba wanaume wanazingua sana au ni aje? Yaani nini ambacho umekiona kwenye mahusiano wakasema kwamba ngoja sasa hivi kwanza niwe single tu niendelee kupambana na maisha yangu?
Nimeamua kwa sababu umri wangu unahitaji kufikiria maisha sana na sio mahusiano. Kwa hiyo age niliyo nayo natakiwa nitafute hela.
Okay.
Natakiwa nitafute hela nifanye ibada. Sasa mambo ya mahusiano tena yatakuwa yananishinda, siwezi.
Sawa, au kuna mtu alikuzingua na ukaona kwamba da bwana mimi mbona kila niki
Hamna, sijazinguliwa, ila tu sitaki. Hata kama nimezinguliwa sawa, yaani ndio hivyo, nishaamua.
Okay. Bwana mimi nikushukuru sana. Hivi lile jina la Chui Jike bado tunalitumia au tumeliacha kwa hivi sasa?
Atakayependa kuniita niite, lakini mimi ni mnyama mkali. Kwa hiyo ikitokea mtu ananiita chui jike sawa, no problem.
Au sio?
Nimemwachia Faima, Mrs. Chui.
Umemwachia Faima Mrs. Chui. Kwa nini umemwachia Faima?
Kwa sababu ana deserve kuwa na hilo jina. Mume wake si anaitwa Chui. Kwa hiyo na yeye ana deserve kuwa Mrs.
Okay. Bwana Nai, mimi nashukuru sana kwa muda wako, nikutakia siku njema ndugu yangu. So bwana, kama ulivyomsikia Official Nai ameweza kuzungumza kuhusiana na tukio lilivyokuwa, na anasema kwamba ni simu tu pamoja na kocha ambalo limeweza kupata matatizo. Kwa hiyo amezungumza mengi na anasema sasa hivi yeye yuko single. Kwa hiyo jimbo jamani lipo wazi. Popote unapomwona Nai bwana yuko single. Sama kama unaona, kama unahitaji labda kujiweka kwa namna moja ama nyingine, kwa hiyo utakiwa upambane, kwa sababu yeye mwenyewe anasema kwa sasa hivi anataka kidogo ayape gap mahusiano. Kwa hiyo endelea kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunajulikana kwa jina moja tu la Bonatv. I'm got the name, ukiniita Mswahili Mswazi inakuwa VI zaidi. Nyuma ya kamera amesimama director bora kabisa wa kuitwa The Nas, ndio amesimamia mchongo mzima wa kuona video angavu kabisa, picha kali, 4K imesimama imenyoka, watoto wa mjini wanasema hivyo. Bana, nilikuwepo kwa Nai Store na tumekuja hapa nia tulikuwa tunataka tufahamu mengi sana. Shout out nguvu kwa mwanangu Kevo, mnyama kabisa kutokea kule SA. So shout out nguvu kwa wanangu wote ambao wanaendelea kusubscribe YouTube na kutufollow kwenye page za mitandao ya kijamii. Good day.